Unaendelea nini hapa? Unafanya nini hapa kwangu?
Jabali, njoo, ingia, keti tuongee.
Oh. Yaani mimi hapa kwangu unanikaribisha wewe?
Jabali, hasira za nini? Pita ndani, karibu keti tuongee.
Haya. Utaongea ama?
Jabali, sasa hasira za nini? Kwani wewe ni mtoto mdogo? Wewe si mtoto na mimi si mtoto. Sasa kuniona hapa ndani kwani maajabu?
Kwa hiyo kama mimi si mtoto mdogo na wewe si mtoto mdogo, ndio?
Jabali, mimi nimeletwa hapa ndani na mamako. Mamako ndo alikuja akaniongelesha, akanielezea kila kitu. Na akaniambia kama wataka kuoa. Aliponielezea mimi sikukataa. Kumbuka wewe ndo mvulana mzuri katika hichi kijiji. Sasa tatizo liko wapi?
Kwa hiyo mamangu amekwambia wewe kwamba ninahitaji kuoa,
Jabali, kwani kuna tatizo lolote?
ndio maana akakuleta wewe hapa kwangu nikuoe. Nisikilize, sawa? Mimi siko tayari kuoa, siko tayari kuoa, na hata yeye mwenyewe analifahamu hili.
Jabali, kwani mimi nina kasoro gani?
Sijakwambia una kasoro, sawa? Langu ni siko tayari kuoa, na kama mama yangu ndo amekuleta hapa, wacha akuoe yeye, sawa? Nakusihi chonde chonde uondoke hapa kwangu.
Jabali, mimi siwezi toka hapa ndani ya nyumba. Kumbuka mimi namheshimu mamako. Na pia wazazi wangu wanamheshimu mamako. Yeye alikuja tuongelesha, ndio maana mimi niko hapa. Sikujileta mwenyewe hapa Jabali.
Basi kama unamheshimu mama, wacha mama akuoe, sawa? Kama hautaondoka, wacha niondoke mimi. Olewa na mama, sawa?
Sasa waenda wapi? Jabali, subiri tuongee. Jabali.
Nyamaza mwanangu, usilie. Haya yote yataisha tu.
Mama, mimi Jabali nimefanyia nini?
Hauna tatizo lolote mwanangu. Mwenye tatizo ni Jabali, na ndiyo maana nikakuleta hapa ili tusaidiane. Ninajua haitakuwa rahisi kwako, ila vumilia mwanangu, yote haya yataisha tu. Nyamaza mwanangu, usilie.
Mama.
Mzee Gamba, si ukaribia nyumbani, mbona waniita huku nje?
Pale nyumbani kwako sitakaribia. Wataka nikaribie pale ndio mtoto wako anze tena kunitukana. Nimechoka na matusi mtoto wako na dharau zake nyingi. Sasa mi pale siendi, tutaongea hapa.
Si hayo maneno yaliisha, Jabali nishamwambia.
Yalisha lini haya maneno? Mwite Jabali uje umkalishe na umweleze ule ukweli, ajue ukweli wa mahusiano yangu mimi na wewe.
Unasikia?
Sasa unaona vino nchimwambira Jabali ndani hariraze Jabali mimi.
Jabali he. Na madi maka akosopoa mimi. Sawa. Manake ni muda. Yaani makutsukirirwa akakuzira. Sawa. Lakini muhimu ni amanye ujiri. Ni uchungu, lakini huo ndio unafanya nini? Unapoza ugonjwa. Sawa sawa. Usifite kironda, mwisho wa siku kwa magongo mangi. Bukicha uchiha. Kaja. Na mimi ndaishi bila wasiwasi. Maana sasa hii Jabali simana panganoni, simana fikiria noni kuhusu maisha kwangu. Ibe honde fika ni wasiwasi kwenda. Maisha kumbe kumbaga hatari ni bei. Ndashize maisha gano mimi. Gambo mino ndahendeze mimi.
Ndamweleza bali.
Mwelezo kijana. Haya, ni sawa sawa.
Haya, sawa.
Haya. Sawa.
Chiko, Chiko, mbona unalia?
Nimeamua kumwambia kweli Jabali, lakini amekataa ombi langu.
Ombi gani hilo?
Umesahau na mimi nilikwambia niko na hisia na Jabali.
Hata mimi siamini kama Jabali anaweza kataa ombi lako. Labda umpe muda tu.
Mimi nahisi kama anapenda mwanamke mwingine.
Hapana, Jabali namjua mimi. Hamna mwanamke mwingine anayependa, na kama angekuwa naye ningekuwa tayari nishajua. Alafu isitoshe Jabali sijamuona mwanamke yeyote hapa kijijini akitembea naye. Labda umpe muda tu.
Mimi nilidhani ananipenda kwa sababu kila mara ishara zilikuwa zinaonyesha wazi.
Sasa sikiliza, niachia yoyote mimi, nitaongea Jabali mimi mwenyewe, na naamini atanisikiliza. Chiko, mimi nipo tayari kukusupport kwa kila jambo, na hata pia katika maamuzi yako nitakusupport. Kwa hiyo usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Aha. Kijana. Ni nini tena? Kijana. Ni nini? Karibu kae. Dama, mletee kitu.
Mimi sina haja ya kuketi. Usijifanye unajua kinachoendelea, na mimi sitokukubali.
Ah, Jabali. Na wewe unafikiria najaribu kufanya nini? Ha?
Mzee Gambo, eh? Sitaki uendelee kumdanganya mama yangu na uongo wako, sawa?
Mamako ni mwanamke huru. Akona haki na ruhusa ya kuchagua atakayekuwa naye.
Nisikilize we mzee, sawa? Eh? Siko tayari mama yangu aendelee na nyoka kama wewe, na wala sitokubali hata siku moja.
Unaniita mimi nyoka? Kiza nikwambie, chunga huu mdomo wako na uwe na adabu zako, sawa? Hutakuja hapa nyumbani kwangu na kunitukana. Watukana nani hapa? Wajiona wewe ni nani sana nani?
Mzee Gambo, mimi hutaniona tena hapa nikiongelea hii swala, sawa? Na siku ukiniona hapa sio kwa uzuri,
Kiza nikwambie, huwezi nitishia na usidhani wewe unaweza nitishia mimi.
sawa?
Potea na uende kabisa, sitaki kuona tena hapa.
Ni sawa mzee Gambo, ni sawa, tutaonana.
Sitakubali utoke huko uje hapa nyumbani unitukane. Pumbavu. Kwenda uchimbira noni? Wande yo.
Ula mifupi. Lakini huyu kijana eti angejua anapigana na nani.
Baba, kwani mvulana anajiona nani sana huyu?
Wewe unaendelea na kazi yako kupika hapo. Unajua ni nini sasa?
Chiku, mbona unalia? Unafanya nini hapa peke yako nje usiku? Huogopi? Chiku, mbona huongei?
Ni nini wewe?
Nilikwambia hiyo tabia ya kumvizia mama yangu sitaki. Sawa mzee?
Sikiza nikwambie. Wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Na hakuna vile siku hata moja.
Huyu mzee ni mpuzi, huyu mzee ni mpuzi unajua.
Mbuzi ni wewe na ufanye heshima na adabu zako, sawa?
Mimi
Ufanye nini wewe? Uko na lipi la maana wewe? Hicho kitambi chako hicho.
Sawa.
Jipe heshima wewe. Wow. Uone. Uliyo mbiro.
Hivyo ndio ilivyokuwa Oyana. Mimi nilitaka tu kusaidia Oyana, lakini Jabali sijui nifanye nini tena.
Sikiliza, ni sawa kuhisi maumivu, lakini maneno yanayosema kwa hasira mara nyingi huumiza mzungumzaji kuliko msikilizaji. Usiruhusu maneno ya Jabali yaafishe fadhili zako. Tafadhali.
Asante sana Oyana.
Karibu, wala usiwe na hofu kwa hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Amka tuende ndani, ni usiku, unahitaji kupumzika.
Mama Jabali, nilikwambia muda mrefu sana uongee na mtoto wako Jabali, lakini nakaa hunisikizi na hufuati maneno yangu. Huyu kijana kila kiniona anapenda kuniaibisha sana. Leo hii ametaka kunipiga kule, kisa na maana hujakaa naye na kumweleza chochote kuhusu mimi na wewe. Nimechoka na hizi aibu, nimechoka kudhalilishwa, nimechoka na kuteseka. Unasikia?
Ni kweli nimesikia, lakini sasa nianzie wapi?
Sikiza nikwambie, mimi sitaki kujua utaanzia wapi, utamalizia wapi. Mwambie Jabali ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli gani?
Uliza mamako hapa.
Mama, kuna ukweli gani hapa mnashinda mkiongelea ukweli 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 ukweli? Kuna ukweli gani?
Jabali, ukweli ni kwamba mzee Gambo hapa ndio babako.
Ati nini?
Babangu? Mzee Mwadena, unafanya nini hapa? Na Unamaanisha nini ukisema mzee Gambo ndo babangu mimi?
Nisikilize Jabali, najua kwa siku nyingi sana umenichukia mimi, ukidhani namtesa huyu mamako, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati mimi niliumwa na nikaenda hospitali, nikafanyiwa vipimo vyote kabisa, na nikaambiwa sikuwa na uwezo wa kuzalisha. Nilitaka kujua ukweli, wewe babako ni nani?
Mama, hichi anachokiongelea mzee Mwadena kina ukweli gani?